Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba duniani hapa tunaishi kwa mifano. Yaani kuna watu tunataka kuwaambia watu kwamba kinawezekana na unakifanya na watu wanaona. Mimi nimefanya motivation for 22 years. Najaribu kuonyesha watu kwamba inawezekana kabisa kuwa mtu fukara na ukawa na kitu. Inawezekana kutoka kutokuwa na elimu mpaka ukawa mbunge au rais wa nchi, inawezekana. Kwa hiyo tunaishi mambo tunayoyazungumza. Kwa hiyo ninachokisema hapa ni kwamba najaribu kumhakikishia yeyote anayenitazama ya kwamba kama imewezekana kwangu mimi, inawezekana kwa mtu mwingine yoyote. Na hii ni message kwa Watanzania wote na watu wote dunia nzima wanaonitazama ya kwamba usijidharau, usijipuuze, usiangalie historia yako ya nyuma ukadhani ndio mwisho wako. Watu wanavyokuona sasa hivi hapo sio utakaye kuwa kesho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi nimefanya hili jambo kwa maana ya kwanza kusaidia nchi yangu iweze kupiga hatua, lakini pili kumtia moyo mtoto wa maskini, mtu ambaye amekulia mazingira magumu, aweze kuona kama Shigongo aliweza na mimi pia naweza. Mimi ni mwandishi kama nyinyi tumeona hapa. Yaani mwandishi kabisa, nakaa ofisini naandika, na leo nimetoka umo kwenye hilo jengo. Sasa nataka nikwambie nyinyi waandishi mnaonihoji kwamba inawezekana kuwa kitu chochote. Wewe unanihoji unaweza kuwa rais wa Tanzania bila shaka. Kikubwa ni kujiamini na kujifunza na kufanya hayo wanaojifunza.
Wakazi wa Vunjo ni watu wazuri. Sasa wamejua kwamba CCM inaweza ikaleta maendeleo. Tumekaa chini ya upinzani kwa miaka zaidi ya takriban 20 na tumerudi nyuma sana na kimiundombinu ya uchumi na miundombinu ya huduma za jamii. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wakati huu wamepiga bingo kwa sababu wamenipa kura za kishindo, wamempa Mheshimiwa Rais kura za kishindo, CCM ikashinda kwa kishindo. Kwa hiyo hata Kilimanjaro ikaweza kupata mbunge wa ziada wa viti maalum. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwamba hiyo imetokea, na mimi nawashukuru sana kwanza wanavunjo kwa kuwa wajasiri wa kuweza kukataa kuendelea kukaa chini ya watu ambao walikuwa hawatekelezei mambo. Miundombinu ya Vunjo kijamii, kihuduma ya jamii na kiuchumi ilirudi nyuma sana kwa sababu miaka zaidi ya 20 haijafanywa ukarabati, na kero zilizokuwepo miaka hiyo ziliendelea kuwepo, kwa sababu naamini kwamba wapinzani waliokuwa wameshikilia hawakuwa wanajituma namna inavyostahili ili kuweza kurekebisha zile kero ambazo zilitolewa na wananchi. Kero ya kwanza ilikuwa kwamba wenyewe hawakurudi kwenye jimbo kuzungumza na wananchi, kusikiliza kero zao. Kwa hiyo sasa mimi nina jukumu la ziada na wajibu wa ziada, kwa sababu tumetoa ahadi na ahadi nyingi ziko ndani ya ilani ya CCM. Kwa hiyo naamini tutazitekeleza kwa sababu serikali ya CCM itatusikiliza kwamba sisi tumebaki nyuma, na kwa huo nyuma lazima sasa watupe cha ziada sisi kama wanavunjo. Lakini zaidi ya hivyo ni kwamba pamoja na kwamba huduma zitarekebisha, naamini kwamba kwa upande wa afya na upande wa elimu tutaweza kurekebisha vitu vichache katika miaka hii miwili ya haraka haraka. Lakini kikubwa kabisa, ukiwa na miundombinu mizuri na ukiwa na afya nzuri na elimu nzuri, unachotaka ni nini? Si ajira. Sasa tatizo kubwa ambalo linajitokeza kwamba kwenye ilani haliwezi kusema moja kwa moja kwamba mbunge afanye nini ili aweze kuleta ajira kwa wananchi wake. Mimi nakwambia vijana kule Vunjo wengi unakuta kwamba asilimia zaidi ya 70 wanakaa kwenye vijiwe, na kwenye vijiwe wanajifunza mambo mabaya, kunywa pombe za ajabu, sio pombe zilizopimwa tena, nasema hata afadhali gongo, wanakunywa gongo za ajabu, pombe za ajabu. Kwa hiyo wanaharibika, wanakosa nguvu, hata watoto hawazai siku hizi. Yaani ukienda kwenye mashule alikuwa anajaa wanafunzi, hamna wanafunzi kwa sababu watoto hawazaliwi wa kutosha. Kwa hiyo kuna matatizo haya. Kwa hiyo nasema kwamba lazima tuwatoe hawa vijana kwenye vijiwe hivyo. Na kuwatoa ni lazima tutawatafutia ajira. Ajira haitatokana na serikali tu. Ajira kubwa itatokana na sisi wenyewe kujiwezesha na kuwaonyesha kwamba kuna fursa za kujiajiri. Na hizo fursa hawawezi kuziona wao kwa sababu wengine hawathubutu. Hawajafanya kazi wakajua namna gani vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa kisasa wa kiviwanda. Kwa hiyo lazima sisi ambao bahati nzuri tumebahatika kukaa kwenye taasisi na kujenga taasisi ambazo zinajulikana za kibenki, tunajua fursa ziko wapi, miradi ni ipi midogo midogo ambayo inahitaji mitaji midogo lakini inazalisha ajira. Mimi naamini kwamba ukiwa na hata mashine ndogo tu ya kutengeneza tomato juice tayari unaajiri watu watatu, mmoja muuzaji, mwingine kwenda kununua vitu.
Vya kuchakata na mwingine yule anayechakata mashine ile ile. Kwa unaanza na watatu, lakini baada ya watatu wataongeza, wataongeza. Tutafanya, na nimewaahidi kwamba tutajaribu kutumia muda mwingi katika kuzungumza nao ni kitu gani tunaweza tukafanya moja kwa moja ili wakapata ajira, wakapata fedha, tukawa matajiri kama tulivyokuwa. Lakini ukweli kunahitajika hawa watu wajipange, na mimi naamini kwamba katika nitakachofikisha mimi vunjo cha kwanza ni hicho cha kuwawezesha watu kuona ni namna gani tutatengeneza ajira sisi wenyewe. Naamini miradi itakayojibuka ya kutengeneza miundombinu itasaidia kupata ajira kidogo, lakini hiyo sio permanent, kwa sababu miradi si inaisha. Nataka tuendeshe miradi ya biashara, kupeleka vitu nje, kuuza nje, na biashara ya utalii kule itashamiri kwa sababu miundombinu itarekebishika.
Nadhani yako mengi ambayo hayajafanyika na yako mengi ambayo yamefanyika, kwa sababu kwa asili nchi yetu hii ni nchi ambayo ina uchumi, ni nchi inayoendelea. Tumeingia uchumi wakati juzi, maanake ni kwamba ni tofauti na nchi zilizoendelea. Maanake matatizo yako bado kwenye sekta mbalimbali, yako ambayo tumeyafanya kwa miaka 5 kwenye sekta zote, lakini bado mengine ambayo yanahitaji kushughulikiwa zaidi, hasa uwezeshaji wa kina mama na vijana kiuchumi ni jambo ambalo nadhani nitalipa kipaumbele kwenye hii miaka 5, lakini pia na huduma za jamii kama upatikanaji wa maji safi kwa ukaribu na kutosha, pamoja na kusambaza zaidi umeme, maana tumesambaza lakini tunataka tusambaze zaidi, pamoja na kuendelea kufungua barabara za kwenda mashambani, ukizingatia jimbo langu ni la Kasulu vijijini. Kwa yako ambayo tunadhani kwamba tutayafanya kwa miaka 5, lakini tukianzia pale tulipoishia kwa miaka 5 iliyopita kwenda mbele zaidi.
Nini nafasi yako katika kusukuma hayo ndani ya
Mimi kama mbunge kwanza ni mjumbe wa baraza la madiwani kwenye halmashauri yangu. Kwa hiyo ninayo nafasi ya kupanga mipango ya halmashauri kama diwani au mjumbe wa baraza. Lakini pia kwa nafasi yangu ni mwenyekiti wa mfuko wa jimbo. Napokea pesa kila mwaka ambazo mimi na kamati yangu tunazipangia kwa ajili ya kuchochea maendeleo jimboni. Lakini ukija bungeni, mimi kama mbunge na wajibu wa kuishauri serikali kwenye kupitia kamati ambayo nitapangiwa na Mheshimiwa Spika, lakini pia na kuishauri serikali bungeni kama mbunge ili kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo nadhani napaswa nataka kuyaona yakifanyika jimboni kwangu yanafanyika. Kwa hiyo nitaishauri kupitia sheria zake na sera zake zinapopita bungeni, lakini pia na bajeti kuu inapokuja. Naamini kupitia hayo maeneo nitaweza kutoa mchango wangu vizuri sana na uzoefu wangu kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kutoka hapa tulipo.